Ndo mapishi ya watu wa zamani, maana ndo kilimo alichokuwa akalima muhindi, chooko.
Tofauti na wali wa kawaida. Mhm.
Sasa siku wengine au siku nyingine, kama mke unaye ana mimba, unauchukua mtama wako unasaga huo. Usubuhi unakorogwa uji wa mzazi, anatiliwa ndani ya mikungu, ukatoa kuna mikungu ya zari hiyo mikungu, ehe, unatiliwa ndani ya mkungu, unapiga juji uzuri linakupata, jasho linakutoka. Mchana unapikiwa wali kwa mchuzi, na mchuzi hapo zamani ulikuwa wa nyenga. Anatafutwa nyenga yule, keshaonekana huyu kesho kutwa katazaa, mwezi huko katazaa, basi kenda tafutwa nyenga babu, anabanikwa, anawekwa hapo juu ya chanja. Tako shajifungua usubuhi, unakorogewa uji, unakunywa. Saa hizi unapakuliwa ubwabwa huu wa mtama. Ehe, unakula ubwabwa unakupata, jasho linakutoka. Ehe.
Na ulikuwa unasaidia vipi labda kiafya? Mtu unamsaidia.
Huu mtama au una nguvu, una nguvu. Wazee wetu mpaka wamekurubia kufika mbele ya haki, wangali na nguvu zao. Mtama, muhindi una nguvu. Sasa hilo tena watu ndo walikuwa zaidi wanaupenda kwa namna hiyo. Kiazi kikuu pia vilikuwa vyakula hivyo hapa haviondoki petu hapa.
Ndio.
Ehe, watu wanakwenda huko Maweni, wanakwenda lima viazi vikuu, muhindi na huo mtama na chooko ndo zilizokuwa zikalimwa huko Maweni huko.
Na mboga gani hasa ya majani unaipenda? Ama unapenda pia kupika upishi wa mboga mboga za majani?
Mboga mchunga, unaujua mchunga?
Eh. Mm.
Unaujua mchunga eh?
Mm.
Mchunga ndo nilokuwa ninapenda sana.
Ala.
Ehe, na mronge na huu muhogo huu. Eh.
Mronge unaopika vipi?
Mronge unakwenda kuukata kule, ukesha unakuja kaa kitako hapa unachambua, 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 ukishachambua unakwenda uchemsha, unakwenda uchemsha kule jikoni mpaka unawiva.
Eh.
Ukishawiva unaukamua, ukishaukamua unausuuza kidogo, unakuna nazi yako, unachuja, unaweka tui lako la kwanza kule, tena unachujia hapa yale majani yako uliokushayapika yale ndani ya chungu, kisha unaweka jikoni, yanachemka mpaka yanakauka yale.
Mm.
Kisha tena unachukua lile tui lako la mwanzo unalitia ndani ya mboga yako babu. Unachokitaka kutoelea, ukatoelea muhogo, ukatoelea ndizi, ukatoelea wali, unachokitaka mwenyewe tena unakula,
Lakini mchunga mchungu.
unauchuusha, unauchuusha ule baba, unakwenda chuma kule, unakuja hapa unauchambua, unakwisha.
Ehe.
Ukisha uchambua unauweka jikoni, unaupika mpaka sasa hivi kiasi, maji haya unayagida, unatia mengine, unachemka huo. Ukesha tena inategemea mwenyewe unavyoutaka. Unautaka mchungu sana, basi tena utachusha hizo hizo za mara mbili, basi unauepua. Ah, mimi nataka uwe baridi, utatia maji hata mara tatu na.
Mapishi haya si mseto bali wali wa choko. Historia yangu. Mapishi haya yamepikwa ni zamani sana. Huu ni wali ambao ni mchele uliopikwa ukachanganywa na choroko. Kwanza unatafuta choroko, unazichambua, unazikosha, unaweka jikoni maji kama mara mbili tu, unazinakauka zinakuwa kavu, unaziepua. Ukishaziepua unaziweka chini, unakuna nazi yako, unatafuta mchele wako. Hapo tulipokuwa tukipika asili, wazee wetu tulipokuwa tukiwaona, anachambua mchele, anachuja tui lake, anaweka jikoni, anatia mchele tui baada ya kuchemka tui sheti lichemke, anatia mchele wake, unawiva tayari ule wali. Ikiwa hizi choroko zimekauka tayari, umekauka maji wali, unatia choroko zako, unageuza huku na huku mpaka choroko na mchele zinachanganyika, inakuwa kitu kile kinaitwa kitu kimoja, ni wali wa choko tu, haiwi choko Ikawa ukasema wali na hii choroko, inakuwa ni chakula kimoja tu. Huu ni wali wa choroko, isipokuwa vitendo vyake vinakuja kwenye mapishi. Wali wa mseto na wali wa choroko faida yake yote ni kama moja, na huu unasaidia katika mwili hasa kukinga maradhi fulani. Maradhi gani basi? Maradhi yale yasiyoambuzika. Maradhi yasiyoambuzika ni kama sukari, presha, lakini choroko zinasaidia sana mwenye maradhi ya sukari. Na kama yule aliyekuwa na sukari, basi huu wali wake yeye unachemshwa, unagidwa maji, anachemshiwa choroko, zinatiwa mle, zinakuwa kitu kimoja. Ule wali tayari kwa mgonjwa wa sukari anakula, kinamsaidia kujenga mwili.
Wazee wetu walikuwa hawashughuliki na mafuta haya ya makopo, sijui ya makontena. Wakitamani mchuzi wa mafuta, wanachukua nazi, wanakuna, wanafanya tui, wanaligeuza mafuta, halafu siku hiyo samaki kakangwa na mchuzi wa mafuta umefanywa. Lakini ile ilikuwa laborious kwa sababu inabidi lazima katika family mjikite nusu wawe, wajikubalishe ku maintain family standard of food na wengine wajikubalishe kufanya kazi. Sasa nakwenda tena fibers, mboga mboga, michicha na mboga mboga aina nyingine. Kwa hivyo fiber inahitajika, vitamins zinahitajika, machungwa, machenza, ma apple, kila aina matunda inahitajika. Alafu tunahitaji minerals, balanced diet, hicho cha sita. Mineral ndo unakuja kukuta ukila njugu njugu, makorosho, karanga, lozi, unapata certain minerals katika ndani yake. Halafu na kitu cha saba katika balanced diet, maji. Sometimes unamkuta mtu anataka kunywa maji shida. Sasa inakuwa vile alivyo vile vyote vitasokotwa na nini? Kwa hivyo maji ni muhimu. Umuhimu wa ulaji ulio sahihi, yani balanced diet, ni kujenga siha ya mtu na kumlinda na maradhi mbalimbali. Sifa za mlo sahihi, kila kitu kiliwe kwa kiwango, sifa yake. Najua kwamba una vitu balanced diet ina maana kwa kiwango kinachohitajika, ulaji wa nyama kiasi, ulaji wa uwanga kiasi, vyakula vya makopo kuviepuka, kupata vyakula vya virutubisho kama nuts na fruit, kula ovyo ovyo bila mpangilio hakutakiwi. Na vyakula sahihi katika ulaji ndio kama huo uwanga tuliozungumza na matunda pamoja na protein, ndio vyakula sahihi. Lakini kula ovyo ovyo kunaleta kitu kinaitwa binge behavior or binge disorder. Hii binge disorder ina lead into obesity. Yani wewe umefika hapa umerukia umekula, umefika hapa umerukia umekula, umekula. Sasa ile balance diet yako kwanza umeipoteza, kisha umekula vyakula unavyo bila kumpa. Yani hata uwe na balance diet lakini kuona ila bila ya mpangilio unavyotakiwa utapata ile hiyo binge disorder. Ukipata ile binge or binge disorder ndio unapata maradhi ya obesity. Na tunasema obesity ni candidate wa mambo mengi. Jambo la kwanza, ukiwa obese tegemea pressure utapata. Ukiwa obese tegemea kisukari utakipata. Ukiwa obese tegemea heart disorder utapata. Kwa hivyo wewe unakuwa mwanafunzi wa vitu maradhi haya matatu, au wewe umekuwa kama keria wa maradhi haya aina tatu.